Mtazamaji, tugeukie masuala ya afya ambapo serikali ya kitaifa na wadau wa afya nchini wameanzisha mpango wa miaka 10 wa kukomesha vifo vya wajawazito na watoto wachanga kupitia ushirikiano wa serikali kuu na kaunti. Waziri wa Afya Aden Duale akiweka wazi kuwa kuna baadhi ya mikakati ambayo wameweka kuhakikisha lengo hilo linafikiwa, ikiwemo kuhakikisha kuwa deta ya vifo hivyo inapatikana. Pia ulimwengu unawekeza kupunguza vifo hivyo ifikapo mwaka 2030. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Taifa la Kenya limewekeza juhudi za kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua ndani ya miaka 10 ijayo. Waziri wa Afya Aden Duale akiweka wazi kuwa tayari wamewekeza mikakati ya kuhakikisha vifo hivi vinapunguzwa, ikiwemo kuhakikisha kuwa kuna deta ya rekodi ya wakati vifo hivi vinatukia na sababu yake kutokea.
So first we must have timely notification and review of maternal and perinatal deaths. So that notification must come, and we must have notification. Two, we must do quality and completeness of the health information system. Today, we are very happy we have a very robust digital health system. I think one of its kind in Africa. We have the CEO of the Social Authority. From their system, we can tell how many mothers died, where they died, their name, their telephone number, the facility, and the reason. The way we have 911, star 147. On Thursday, the president will announce to the country that please, citizens, report the death of a mother or a child.
Wakizungumza kwenye mkutano na baraza la magavana ili kutathmini utendakazi wa mfumo wa kupunguza vifo hivi ulioanzishwa miaka 2 iliyopita, washikadau hawa wametoa wito kwa mataifa ya kigeni na mashirika tofauti ya afya ya kigeni kuwasaidia katika azma hii ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
We at a level where we require partnership from all levels of government, within and without, because it's not just about resources in form of finances. It could be experiences that are shared somewhere else that could be able to help us. It could be a better way, maybe, I mean, a way we can be able to utilize the resources that we have in an economic way to make sure that we do not lose lives anymore. And that is why we are today to plead with our partners and our friends that they become part and parcel of conversation of MPDSR in Kenya.
Aidha, washikadau hawa wamebaini kuwa juhudi zimewekezwa kote duniani ili kuhakikisha kuwa vifo vya mama na watoto wachanga vinapunguzwa kwa asilimia kubwa ifikapo mwaka 2030.
And approximately over 800 women die every day from preventable causes related to pregnancy and childbirth. This is clearly unacceptable, and this is as a result of systemic failures, as we have expatiated. And we know that we have a global commitment that maternal mortality must be reduced to 770 per 10,000 live deaths and ending preventable newborn deaths by 2030.
Kwa upande wao, magavana wameweka wazi kuwa juhudi za uwepo wa wahudumu wa nyanjani umesaidia pakubwa katika lengo la kupunguza vifo hivi, huku wakibaini kuwa kila mmoja anapaswa kuwajibika katika sekta yake katika mchango huu wa kupunguza vifo. Mary Kyalo, Undugu TV.